Ni harakati za hapa na pale, wanaume kwa wanawake, kila mmoja hamkani akitekeleza wajibu wake kujitafutia mlo wa kila siku. Ni Zanzibar almaarufu visiwa vya marashi ya karafuu, katika soko la mbogamboga Mombasa. Kwa kipindi kirefu, baadhi ya vijana visiwani hapa wamedhamiria kuondoa kabisa dhana potofu walionayo na wengine kusubiri ajira kutoka serikalini. Jadi ni mjasiriamali anayejishughulisha na ufugaji wa kuku na hapa anaeleza sababu za kuamua kufanya ujasiriamali.
Naomba vijana wenzangu tujitahidini sana kwa ufugaji wa ujasiriamali, kwa sababu serikali haina kazi ya kuajiri watu wote.
Katika jamii zetu wapo wanaoamini kuwa kujiajiri hakuwezi kuleta tija au kunaweza kuchelewesha kuingiza kipato. Hapa tunakutana na kijana mwingine kwa jina la Salim ambaye yeye aliamua kujiajiri mwenyewe.
Kuzingatia sana katika suala la kujiajiri, kwani kuna fursa nyingi ndani ya nchi yetu na tunaweza tukazitumia na zikawa na tija kubwa kwetu sisi wenyewe katika maisha yetu. Naamini kwamba kujiajiri kuna faida nyingi sana kuliko kuajiriwa, ikiwemo kutokuwa free, lakini hata kipato kuwa kikubwa zaidi na kuwa na mfumuko wa mawazo chanya mengi zaidi kuliko kuajiriwa.
Ni katika mazingira hayo hayo ya kuamua kufanya shughuli binafsi badala ya kusubiri ajira au kuendelea kuwa tegemezi, huyu hapa kijana mwingine ambaye ameamua kuachana na utegemezi kwa wazazi wake, naye anaeleza jinsi alivyofanikiwa.
Vijana wote wana imani na serikali kwamba wanaona kwamba serikali ndio itakayotafutia ajira. Lakini mimi nitoe mfano mdogo. Mimi mwenyewe binafsi nimezaliwa kwenye family yenye uwezo, lakini sijawahi kwenda kujipendekeza kwenye family. Nimeshauza mtumba mimi binafsi, unavyoniona kufika mpaka mwakilishi, nishauza nguo ambazo zishavaliwa mtumba, nishafanya biashara ya kuuza chakula restaurant, nishafanya biashara ya udalali, nishafanya biashara ya kuuza viwanja, nishafanya biashara ya kuuza magari, nishafanya biashara real estate, mpaka nikaingia kwenye mahoteli, nikaingia kwenye biashara ya simu na kufikia uwakilishi. Hii inachowapa changamoto kwamba wananchi wawe wenyewe wanajiamini kutafuta kuliko kutegemea serikali. Serikali haina ajira za kutosha, haiwezi kuajiri.